Kuna safari za kawaida na kuna safari zinazobeba maana. Leo historia imeandika ukurasa mwingine wa thamani katika maeneo ya Bukirasazi na Hangwa, Bujumbura. Pepo matumaini ulipuliza kwa ujio wa kiongozi jasiri wa kina mama nchini Burundi, Niyonzima Shani Hajjat Jane, akiwa ameambatana na viongozi wa wanawake kutoka mikoa ya Buhumuza na Burunga. Walifika kwa heshima kwa lengo moja kuu: kuamka pamoja, kuinua pamoja na kujenga jamii kwa msingi wa dini na mshikamano. Mapokezi si ya kawaida, maua, tabasamu na furaha vilitawala anga. Safu zikapangwa, mikono ikainuliwa kwa dua na nyoyo zikajaa shukurani. Katika kikao rasmi, kila kiongozi aliambatana naye alijitambulisha, kisha ukawa ni wakati wa kusikiliza hekima kutoka kwa mama wa taifa Hajjat Jane. Sauti yake ilibeba upole, lakini pia msisitizo: tushikamane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tuonyeshe mapenzi baina yetu, tuwaenzi viongozi wetu, umoja wetu ndio silaha yetu. Akasema tena kwa uzito, mwanamke wa Kiislamu si pambo, ni msingi wa jamii, ni taa ya maadili, ni mlinzi wa kizazi.
Abakenyezi b'abayisilamu, icyifuzo cyacu twifuza yuko twese dukorera hamwe, twubaka ubumwe, urukundo, niho tuzoshika ku cyifuzo twifuza gushikako. Nshuti zanjye, ni urukundo, dukundane, dukorere Imana, kuko iyo umuntu wishize mu bantu ugakorera Imana ku mutima umwe, Imana ishobora kukumara amazi.
Maneno haya hayakupita tu masikioni, yaligusa moyo, yakatikisa dhamira, na kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mwema ni neema bora kabisa duniani. Baada ya hotuba hiyo, zawadi zikatolewa, cheti cha heshima, maneno ya kutia moyo na furaha isiyoelezeka. Picha za pamoja zikapigwa, si kwa kamera tu, bali kwenye historia ya mioyo. Nimalize kwa kusema, leo wanawake walijifunza, walihamasika, waliungana na waliondoka na kitu kimoja zaidi: mwelekeo. Mwanamke anapoamka, jamii huamka naye. Hii si ziara tu, ni alama, ni ujumbe, ni mwamko. Bambara TV tunasimulia kwa ajili ya kizazi cha leo na cha kesho. Mimi naitwa Ibrahim Ramadhan wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.